Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali na uzima kuiona siku ya leo, lakini pia ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu yangu kuiona siku ya leo. Siku ya leo ndugu yangu mtumishi wa Mungu, tutajifunza neno kutoka kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10. Tutasoma ule mstari wa 10, lakini kichwa cha somo kinasema usimruhusu shetani, usimruhusu shetani aingie kwenye maisha yako, usimruhusu shetani aingie kwenye maisha yako. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, lazima tuelewe kwamba kazi kubwa ya shetani duniani ni kuharibu mfumo wa maisha ya rohoni, lakini pia kuharibu mfumo wa maisha ya mwilini. Ngoja tusome maandiko tuone yanasema nini. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu nasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndugu yangu, ukisoma huu mstari unatuambia kwamba au unatufundisha kwamba mwivi ambaye ni shetani anapokuja kwako au anapoingia kwako, kazi kubwa ni kuiba. Ni kuiba. Kuiba nini? Shetani anaweza akaiba maono ulionayo. Shetani anaweza kuiba ndoa yako. Shetani anaweza kuiba uchumi wako. Lakini shetani anaweza kuiba mafanikio yako. Lakini shetani anaweza kuiba elimu yako. Sio tu hivyo, bali akishakwisha kuiba anachinja, lakini pia anaharibu. Na mpango wa Mungu kwa mwanadamu, mwanadamu ni kuwa na uzima wa milele. Mwanadamu ni kuwa na uzima wa milele. Huo ndio mpango wa Mungu. Lakini mpango wa shetani ni kutuharibia, ni kutuharibia. Hivyo ndugu yangu, nikuombe Mkristo mwenzangu, usimruhusu shetani aingie kwenye maisha yako. Ninapozungumza kumruhusu shetani kuingia kwenye maisha yako, ni pale ambapo wewe utaacha kanuni na sheria ambazo Mungu ameziweka kwa mwanadamu ili azifuate aweze kuishi maisha ya amani. Unaweza kumruhusu shetani ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, akaleta mauti kwenye familia yako, akaleta mambo ya ajabu kwenye familia yako. Ndiyo maana jioni ya leo tunakumbushana, Mungu anatufundisha kwamba tusikubali kuruhusu shetani aingie ndani ya maisha yetu, kwa sababu kazi yake shetani ni kuharibu, ni kuchinja na kubomoa. Watu wengi maisha yao yameharibiwa na adui. Watu wengi ndoa zao zimeibwa na shetani. Watu wengi huduma zao zimechukuliwa na shetani, zimechinjwa na shetani. Wengine wameondoka duniani kwa sababu wameruhusu nguvu za shetani ziingie ndani ya maisha yao. Na wakati mwingine habari njema imekuwa ikihubiriwa, wamekuwa wakipuuzia. Sasa adui amekamata maisha, mtu analia, anapata shida na mateso. Wakati injili ikihubiriwa habari ya wokovu, uliona kama ni wapuuzi, ni wajinga. Nikuombe sana ndugu yangu, nikuombe sana mtumishi wa Mungu, usije ukaruhusu mwanya wa shetani akaingia ndani yako. Ukiruhusu mwanya huo, uwe na uhakika anaweza kukuvunja vunja mpaka ukome. Mtafute Mungu, fuata kanuni za kimungu, fuata sheria za kimungu, hakika utakuwa salama. Mungu na akubariki sana.